Tunaendelea na Wizara ya Ujenzi. Nimwite sasa Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi. Mbunge wa
Mheshimiwa Seleman Jumanne Zedi anauliza, je, ni lini serikali itajenga barabara ya Tabora Mambali Bukene hadi Itobo kwa kiwango cha lami? Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya, Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tabora Mambali Bukene hadi Itobo kilomita 114 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Hadi sasa jumla ya kilomita 8 kuanzia Tabora mjini hadi Nyuzi roundabout zimejengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, ujenzi wa kilomita 1 kuanzia kijiji cha Uduka kuelekea Kabanga unaendelea na umefikia asilimia 60. Kwa sehemu iliyobaki, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na kazi za ujenzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zedi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba barabara hii inajengwa kwa awamu na awamu manake ni mwaka wa fedha, kwamba kidogo kidogo, lakini swali langu ni kwamba je, serikali haioni kwamba kuna umuhimu wa kuongeza idadi ya kilomita kwa hii awamu kwa mwaka wa fedha, kwa sababu tukiendelea na kilomita moja moja kwa kila mwaka wa fedha na barabara hii imebakiza kilomita 104, haioni kwamba itatuchukua miaka 104 kumaliza barabara hii?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa serikali si kuijenga hii barabara kwa awamu kwa kipindi chote, lakini mpango wa serikali ni kuijenga barabara hii yote kwa kiwango cha lami, na ndio maana imesanifiwa yote. Lakini kadri tunavyopata fedha, serikali imeona ni bora tuanze kujenga kwa awamu kadri hela zitakazopatikana, lakini tuna uhakika kwamba kadri tutakavyokuwa tunaendelea na bajeti itakavyoruhusu, mpango ni kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami kama anavyoomba Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, mko wengi sana mnataka kuuliza swali la nyongeza hapa. Kwa hiyo niwaombe watakaopata nafasi moja kwa moja kwenye swali na swali liwe fupi. Tuanze na Mheshimiwa Zakaria Aisei.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni miezi 6 sasa barabara ya Mbulu Garbabi mkandarasi ameondoka site. Je, ni lini mkandarasi atarudi site kumalizia kazi iliyobaki?
Majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi ambaye anamsema najua anajenga Mbulu hadi Galbabi, lakini huyu mkandarasi Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge atakuwa shahidi, tumesaini naye mkataba wa kuanzia Labai kwenda Haydom na Dareda kwenda Dongobesh. Baada ya mvua kukatika, nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba mkandarasi ataendelea na kazi, na kilichokuwa kinafanyika ni kujenga makaravati ambayo ilikuwa hayana athari na mvua, ambayo ilikuwa hayathiriki na mvua inayoendelea. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mkandarasi yupo na barabara anaendelea kuzijenga, ila tu alikuwa amepunguza kasi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Rose Busiga, swali la nyongeza.
Lini serikali itakamilisha barabara ya Geita Bukoli Kakola mpaka Kahama kwa kiwango cha lami ili kusaidia kuunganisha mkoa wa Geita na Shinyanga?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyoitaja Mheshimiwa mbunge Rose ni moja ya barabara ambayo serikali imeipa kipaumbele kikubwa sana. Ni kweli kwamba mkoa wa Geita na mkoa wa Shinyanga ulikuwa haujaunganishwa kwa kiwango cha lami, na hili ndo ajenda kubwa ya mkoa wa Geita. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia Kahama hadi Ilogi Kakola, wenzetu wa Barrick tayari tumesha saini mkataba, hiyo barabara inajengwa. Na tunavyoongea sasa hivi barabara ya kutoka Ilogi Bukoli Nyaluyeye hadi Geita ipo kwenye mpango wa manunuzi ambao muda wote itatangazwa ili tuweze kuunganisha Geita na Kahama kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi,
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Je, serikali ina mpango gani wa kurekebisha barabara ya Chalinze Segera hadi Himo ambayo imeanza kupoteza ubora wake?
majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyoitaja Chalinze Segera hadi Himo ni kati ya barabara ambazo zimejengwa siku nyingi na ni finyu. Sasa hivi tuko tunaifanyia usanifu ili kuiweza kuifanyia rehabilitation, kwa maana ya kwanza kufanya matengenezo makubwa, kwa maana ya marekebisho maeneo ambayo ni mafinyu, lakini pia kule kwenye miinuko kuweza kuipanua na kufanya barabara tatu. Kwa hiyo huo ndo mpango ambao sasa hivi mhandisi mshauri anafanya ili kuibadilisha kabisa hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Asha-Rose Matembe,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Manyoni Sanza Chali hadi Dodoma kwa kiwango cha lami?
majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara iliyotaja Mheshimiwa mbunge sasa hivi tunakamilisha usanifu na baada ya hapo tutaanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Ni kwa nini serikali isitoe kipaumbele kwa barabara za kiusalama ambazo zinapakana na nchi jirani na wilaya mbalimbali za Tanzania, kwa mathalani ile ambayo inapakana na nchi jirani ya Kenya na wilaya ya Tarime na Rorya kwa mwaka huu wa fedha 2024/25?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya vigezo vya kujenga barabara, kigezo kimoja hapo ni pamoja na barabara za ulinzi, na hivyo utaangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika tunapochagua barabara za kujijenga, ulinzi ni moja ya kigezo kikubwa sana. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mipango ipo ya kuzijenga hizo barabara, lakini barabara ziko nyingi, kwa hiyo tunakwenda kwa awamu kuzijenga hizo barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Zoezi la kumobilize resource katika barabara ya Mnivata Newala Masasi limechukua muda mrefu na barabara haipitiki. Lini ujenzi rasmi wa lami utaanza ili wananchi wapite vizuri?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza uzuri wa hiyo barabara inafadhiliwa na wenzetu wa African Development Bank na tunafanya ufuatiliaji. Kitu ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti niwahakikishie waheshimiwa wabunge ni kwamba katika kipindi hiki cha mvua, na hasa mvua ambayo imezidi, imekuwa zaidi ya wastani, kwenye miundombinu ya barabara imekuwa ni ngumu sana kufanya kazi za barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama kuna changamoto yoyote ya mobilization kwenye hiyo barabara, tumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutafuatilia tuone kama kuna changamoto yoyote. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, imetokea taharuki kubwa kule Iringa baada ya kusikia miradi ya Rigro imesimama, wakafikiri kwamba na mradi wa Ruaha umesimama. Je, waziri atatuambia nini kinaendelea juu ya hii barabara ya Ruaha? Asante.
Majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara ya Iringa kwenda Ruaha National Park kilomita 103 haina uhusiano na programu ya Regrow. Hii inafadhiliwa na World Bank, na hivi tunavyoongea sasa hivi tuna miradi zaidi ya 6 ambayo iko kwenye hiyo package. Sasa hivi tuko kwenye tender evaluation na kilomita zinajengwa zote 300, kilomita 103 kutoka Iringa hadi Msembe Ruaha National Park. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Abdalla Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Kibiti Lindi imeathiriwa sana na mafuriko yanayoendelea katika maeneo hayo. Je, serikali ina mpango gani wa matengenezo ya dharura hasa daraja la Somanga na daraja la Mbwemkuru?
Majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba moja ya barabara ambazo zimeathirika sana sana ni barabara ya kusini na ndio barabara kuu. Tunamshukuru Mungu tu kwamba mpaka sasa hivi walao watu wanaweza kupita, lakini tumeshaainisha maeneo yote ambayo yamepata changamoto kubwa na hasa kutokana na hii changamoto ya mvua. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Bado maji yanaendelea kupita. Kwa hiyo baada ya kukauka, serikali imejipanga kuhakikisha kwamba tunarejesha, ndio itakuwa kazi ya kwanza, kurejesha mawasiliano na kuimarisha barabara zile zilizoharibika ili ziweze kurudi katika hali yake ya kawaida, ikiwa ni pamoja na barabara muhimu sana ya kwenda kusini aliyotaja Mheshimiwa Chikota. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunaenda kwenye swali linalofuata. Nimwite sasa Mheshimiwa Tumaini Magesa, kwa niaba yake Enos Swale aulize swali.
Mheshimiwa Tumaini Magesa anauliza, je, ni lini ujenzi wa barabara ya Katoro hadi Ushirombo hususan kipande cha Katoro hadi Luhembero utaanza?
Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Katoro hadi Ushirombo yenye urefu wa kilomita 58.2 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa sasa maandalizi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Nyikonga hadi Kashelo kilomita 10.5 yanaendelea chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, ambapo mkataba kwa ajili ya kuanza ujenzi unategemewa kusainiwa mwezi Agosti mwaka 2024. Kwa sehemu zilizobaki za Katoro Nyikonga kilomita 26.2 na Kashelo Ushirombo kilomita 21.5, serikali inatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Swale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nishukuru sana serikali na wizara hii ya ujenzi, wanafanya kazi nzuri sana nchini kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Sasa ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, wananchi wa jimbo la Lupembe nao wanahitaji barabara. Kumekuwa na ahadi ya muda mrefu ya barabara ya Kibena Lupembe mpaka Madeke. Ni lini barabara hii itaanza ujenzi? Swali la pili, mwaka 2022 tuliomba barabara ya wananchi wa Mtwango Kichiwa kwenda Ikuna ipandishwe hadhi kwa barabara ya TANROADS iweze kujengwa kwa lami. Je, ni upi mpango wa serikali kujenga barabara hii? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la kwanza, barabara ya Kibena Junction Lupembe Madeke Mlimba hadi Ifakara tayari tumeshaanza utekelezaji kwa kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa upande wa Morogoro tayari tuna kilomita 100 ambazo tumeshaanza kuzijenga na wakandarasi wako site kwenye loti ya kwanza na nyingine tumesha saini. Kwa upande wa kuanzia mkoa wa Njombe kwenye jimbo la Mheshimiwa Swale, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza ilikuwa ni maelekezo ya Rais na alitoa ahadi kwamba barabara hiyo ianze kujengwa kwa kiwango cha lami, na tunavyoongea tuko kwenye hatua za mwisho za manunuzi tukianza na kilomita 42 kuanzia Kibena Junction. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mjumbe mradi huo upo na tuko kwenye hatua za mwisho za manunuzi. Na kwenye swala lake la pili kuhusu kupandisha hadhi kwa maana ya barabara kutoka TARURA kwenda TANROADS, nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba ziko taratibu ambazo kama wilaya, mkoa wakishakamilisha taratibu zote wanaleta taarifa kwa Mheshimiwa Waziri ambaye baadaye anatuma timu ambaye inaenda kufanya tathmini ya ile barabara. Kwa hiyo kama hatua zote zimekamilika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutakupa majawabu ya kuipandisha hiyo hadhi barabara kama itakidhi vigezo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, lini ahadi ya siku nyingi ya serikali ya ujenzi wa barabara ya Kilolo, Kisinga, Wotalisoli, Mlafu mpaka Ilula? Hii ni barabara ambayo ikikamilika watu watakuwa waendi mpaka mjini. Naomba serikali itoe majibu ili wananchi wa Kilolo wasipate matatizo makubwa.
Asante. Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyotaja Mheshimiwa Rita Kabati amekuwa anaifuatilia sana. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari tushalichukua, tulishawaelekeza wenzetu wa TANROADS na TARURA mkoa wa Iringa waweze kutoa tathmini ya awali ili tuweze kuingiza kwenye mpango ya kuifanyia usanifu wa kina. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kanyasu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya Kasamwa kupitia Nyaseke kwenda Nyang'hwale inaunganisha wilaya mbili, lakini sasa hivi madaraja yote yamekatika.
Na iko chini ya TARURA, hawana uwezo kujenga. Ni lini TANROADS wanaweza kukubali tuihamishie huko ili iweze kutengenezwa?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijampata vizuri huku mwishoni ili niweze kumjibu vizuri Mheshimiwa mbunge.
Mwishoni mwishoni pale, hebu ulikuwa unauliza nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kutoka Kasamwa kupitia Nyaseke kwenda wilaya ya Nyang'hwale inaunganisha wilaya mbili za Geita na Nyang'hwale, lakini iko chini ya TARURA. Sasa hivi kuna madaraja makubwa matatu yamekatika na haipitiki kabisa, na TARURA hawana fedha.
Amesha kuelewa Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge, kwa kweli kwa sasa tunavyoongea TARURA imeimarika sana sana, ina wataalamu na hata bajeti yake imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama kutakuwa na changamoto ya kitaalamu, TANROADS mara nyingi tumekuwa tukisaidia na wenzetu wa TARURA. Kwa hiyo tumelipokea, na hii nadhani inaenda kwa miundombinu yote ikiwa ni pamoja na madaraja yote Tanzania ambayo yameharibika, iwe ya TARURA ama ya TANROADS. Kwa hiyo tumelipokea, nitamwagiza meneja wa TANROADS Geita waweze kuwasiliana na mwenzake wa TARURA mkoa wa Geita aone namna watakavyoshirikiana. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa George Malima, swali la nyongeza.
Ni lini ujenzi wa daraja la Godegode linalounganisha majimbo mawili, jimbo la Kibakwe na jimbo la Mpwapwa utaanza?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja la Godegode lilikuwa limeshapata mkandarasi, lakini alijitoa na likatangazwa upya. Tunavyoongea sasa hivi tumeshapata mkandarasi, kwa hiyo tuko kwenye majadiliano ya mwisho ili aweze kuanza kazi ya kulijenga hilo daraja la Godegode. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Manyanya, swali la nyongeza. Kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na shukrani nyingi kutoka kwa wananchi wa Nyasa kwa kuwa barabara ya kutoka Rwanda mpaka Ndumbi kipande hicho kimeshasainiwa tayari. Je, serikali haioni kwamba ni vema sasa ikaanza kujenga kutokea Ndumbi Litui na kuelekea Rwanda badala ya utaratibu labda pengine wa kutokea Rwanda kuja Ndumbi?
Majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani hilo ni ombi na pendekezo la Mheshimiwa mbunge. Sisi tunaomba tulipokee na tutaliangalia kama kitaalam na kiutekelezaji litatufaa, hatutakuwa na shida, kwa sababu cha msingi ni kuijenga hiyo barabara yote kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tumelipokea Mheshimiwa mbunge.
Tumalizie swali la mwisho kwenye wizara hii. Nimwite sasa Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 200.
Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu anauliza, je, lini barabara pacha ya Mlindu Ngapa hadi Nachingwea itajengwa kwa kiwango cha lami?
Mshauri wa kufanya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ipo katika hatua ya tathmini, yani evaluation. Kazi za upembuzi yakinifu na usanifu wa kina zinatarajiwa kuchukua kipindi cha mwaka mmoja, hivyo zitakamilika mwezi Juni 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya usanifu kukamilika na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na yenye kuleta matumaini, lakini naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa barabara ile iko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami, na kwa kuwa barabara ile ni muhimu sana kwa uchumi wa wilaya ya Tunduru kutokana na madini yanayochimbwa katika kijiji cha Ngapa, Ngapa B ama Ngapa Mtoni, na kwa upande wa Nachingwea kule Kitowelo. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kutuhakikishia kwamba ifikapo 2025 barabara ile itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara za ambazo zimeahidiwa kwenye ilani na zipo ambazo Ilani imetuelekeza tukamilishe usanifu wa kina ikiwa ni maandalizi kuzijenga kwa kiwango cha lami, na nakiri kwamba hii barabara iko kwenye ilani kwa maana ya tukamilishe usanifu, swala ambalo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutalikamilisha mwezi Juni kama tulivyoahidi, na baada ya hapo sasa tutaingiza kwenye mpango wa kuianza kuijenga kwa kiwango cha lami ili wananchi hawa ambao amewataja na shughuli zao za kibiashara waweze kufanya kwa unafuu na kwa uharaka. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nashon, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itajenga daraja katika mto Malagarasi pale Ilagala? Asante.
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja la Malagarasi chini najua sasa hivi halipitiki kutokana na maji kujaa. Tumeshakamilisha ama tuko mwishoni mwa kukamilisha usanifu wa daraja hilo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pia pale lilipo tunalihamisha linakwenda juu kwa sababu liko karibu sana na ziwa, na tunategemea pengine katika bajeti, kwa sababu hatujapitisha, kama usanifu utakuwa umekamilika, basi itakuwa iko kwenye mipango ya maandalizi ya kuanza kulijenga hilo daraja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu maswali ya kutosha kwa leo. Nakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.